Tumepigwa mbili na Mayele Otala beki. Nilivuta sigara mimi nikawa nakojoa kama mbwa. Pressure iko juu. Wewe unategemea nini? Hii naongea watu wajue kuwa si tunaumia, nao wachezaji wajue si tunaumia. Kama wanataka kucheza mpira wacheze, kama hela, yani kama kuna shida basi ijulikane kuwa kuna shida pale. Na kwa nini wao wanaficha? Waseme.
Wanasema mwisho wa dukuduku huwa ni kutoa ushauri. Kipi kifanyike sasa ili kuona kwamba Simba ile ya miaka 4, Simba forever, Simba iliyowapa burudani, ni Simba inayorejea katika kipindi ambacho wananchi wao pia wana furaha zaidi kwa Yanga ambayo inakuwa na mwendelezo wa matokeo?
Mimi nafikiri literemke bomu pale. Literemke bomu, tena bomu la nyuklia, lisambaze kabisa uchafu. Yaani haja ya pale ni kuteremsha bomu. Ni bora mara 10 uondoke na watoto watatu kuliko kuondoka na watoto 10 wasiokuheshimu. Haina haja.
Hamna faida.
Hamna faida. Kuna faida gani? Ondoka na watoto wako watatu wanaokuelewa, wanaokuheshimu. Hao hao vuka nao. Lakini kulikoni kujaza matoto chungu mzima alafu hayana faida yoyote? Ya nini? Mimi naongea kwa uchungu sana mdogo wangu. Tunaumia sana sisi. Sisi tunazomewa sana. Wenzetu wale wanatembea kwenye magari wana tinted. Sisi tunatembea barabarani, tunanunua jezi.
Mnaochekwa ni nyie.
Ni sisi tunaozomewa, ni sisi tunaonunua jezi, ni sisi.
Maumivu mnayasikia.
Si maumivu makali ni sisi, sio mtu mwingine. Yanga wanashangilia.
Kuliko hata ule mchezaji.
Sasa kama Yanga wanashangilia, wewe unategemea unakula nini huko?
Kicheko.
Hey, tena sio kicheko cha taratibu, ndio ukikutana na mtu mnayefanana umri na nini anakutwanga na tusi.
Stesheni panakalika.
Kwanza sijafika mitangu jana. Na Jumatatu pale kesho asubuhi alhamdulillah sikukuu. Hamna mtu. Jumanne mimi napita tu pale kama vile natoka wapi sijui. Naongea nini sasa? Na ngoma.
Onana.
Naonana na Kibu Denis.
Una Kibu Denis.
Na Shomari Kapombe, na Mohamed Hussein, na Ayubu, ha?
Fred.
Na beki Enonga.
Inonga. Shemalon.
Nenda kutoa draw na KMC.
Hivi ilikuwaje ile safu ya ulinzi ukuta wa Yeriko Waziri Junior akaweza kuudhibiti?
Ndio maana nimekwambiaje sio kaweza kudhibiti.
Ameumudu.
Kupewa, kumudu vipi kupewa? Yule sio alimudu, yule kupewa. Alafu na wale nao wanacheza kifadha mno. Cheza kifadha mno yani.
Wameridhika.
Yani wameridhika. Unajua Simba anachukua pesa shekhe. Mimi nakwambia kweli. Hivi kuna mchezaji gani hapa katikati wa Simba amesema mimi nataka niondoke? Hata anakaa benchi, hata kazi yake anakusanya jezi. Umemsikia hata kasema nataka niondoke. Aende wapi?
Ni kwamba uongozi umekosa kauli ngumu kwa wachezaji.
Pesa sio umekosa kauli ngumu. Kauli ngumu zipo. Na wale wanakwambia sawa tutajirekebisha. Si ni watu wazima, haina shida. Ukifika uwanjani wanaharibu.
Aliwahi kusikika rais wa klabu ya Yanga kipindi Yanga inakwenda kucheza na Al Merrikh kule Rwanda, alisema kwamba mchezaji yoyote ambaye hatapambana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata furaha, Januari dirisha litakuwa wazi, kwa hiyo hawatakuwa tena na habari naye. Na ananukuliwa tena kwa kusema kwamba sasa hivi wachezaji ndio wanahitaji Yanga kuliko Yanga inavyowahitaji wachezaji. Ipi kauli ya Simba ambayo kutoka kwa uongozi kwenda kwa wachezaji unaona kwamba ni kauli ambayo inawahitaji wachezaji wawape furaha wananchi wake?
Unajua viongozi wa Simba ni wasiri sana. Ni wasiri mno. Na ndio maana unakuta washabiki na wapenzi na wanachama kuzipata taarifa haraka za klabu ni ngumu mno, kwa sababu wanakaa kimya. Wanakaa wanakuwa nayo moyoni. Kwa mfano ukiangalia aliyeongea katika ile klabu ya Yanga ni rais. Si ndio?
Kiongozi mwenye nyadhifa,
Kubwa ya mwisho kabisa katika klabu ya Yanga. Lakini mara ya mwisho umemsikia lini Mangungu kaongea?
ndio maana nikauliza
Hajaongea chochote. Mara ya mwisho umemsikia Try Again kaongea nini? Zaidi ya kuwaona kiwanjani. Alafu wanampa kazi kubwa sana Ahmed ya kutuhimiza tuende uwanjani. Alafu unapofika kiwanjani unatoka na matokeo mabovu kama yale yanayokuumiza. Unategemea nini?
wapi lawama uzipeleke?
Mimi nawapa kila siku viongozi watelemshe bomu. Kwani nini? Shida iko wapi? Tunakosa ubingwa mwaka huu. We point 4 sasa hivi wewe unategemea Yanga atadondosha tena? Anadondosha na nani? Nani wa kumfunga Yanga? Nitajie tu mmoja useme kwa kwamba bwana Yanga bwana andafungwa na fulani nani?
Ana mechi 11.
Hajafungwa. Si ndio? Katika mechi 11 toa moja.
Kafunga moja, 10 hajafungwa.
Haya. 10 hajafungwa. Haya, unategemea nini? Hana draw yule. Ana draw na nani? Tukumbushane. Ana draw na nani?
Kwenye mechi 30 ukitoa 11 unabaki na ngapi?
Mechi 30 toa 11.
Unabaki na mechi 19 kumaliza mzunguko.
Unabaki na mechi 19.
Kwenye mechi 19 hauoni wa kupoteza naye?
Nani?
Hata ninyi
Nani sasa? Mimi naenda kusimama naye pacha kama nitakuwa nimetengeneza timu yangu.
unaiona pacha.
Naiona pacha kama nitakuwa nimetengeneza. Ikitokea nikashinda, lakini tayari ana pointi 4 yule.
Tatu alizozichukua kwa 5G
Tatu alishachukua kwangu. Haya mimi hata kama namfunga sasa hivi tukarudiana nikamfunga, bado atakuwa na 2. Sijui unanielewa? Bado atakuwa na 2. Hizo 2 anadondosha kwa nani? Tutakutana naye tena?
hapana.
Sasa shekhe, hizo 4 zenyewe ni shughuli kuzipata kwa Yanga. Sawa, mzunguko wa pili nitarudiana naye Mama Gwe nikamfumua ta kimoko kimeng'ang'ania, tupiga piga na wewe, piga piga na wewe, filimbi ta zinabaki 2, unazitoa vipi? Unategemea kwa mpira ule Simba ataendelea kushinda? Umeona Kitayosa, sijui Kitayosa wale.
Wameshikilia bomba, imewezekana vipi?
Umeshikilia bomba mpaka mwisho. Imewezekana vipi? Si ndio mpira wa makosa, bahati mbaya na John Noble alikuwa hajamjua Aziz Ki. Umeona ile nyingine zimekuja 2 zote kaokoa.
Mbili.
Yaani maana alishamjua kwamba huyu guu lake la kushoto nikikaa hivi mimi naondoa. Imepigwa moja akatoa. Kapigwa nyingine tena akatoa. Yanga ulimi huu hapa.
Isingekuwa faulo, ina maana na wao pia vichwa chini wangetoka.
Vichwa chini au hata wangechezea Tabora. Sasa vichwa chini na sisi huku tunaonekana. Sasa wote tuliokutana wote tumepigwa 5G, wote tumeshindwa kupasuana. Matokeo yake tunatoa draw. Kwa hiyo unataka kuniambia KMC kwa hiyo
Ni bora kuliko Wydad au unataka kuelekea wapi?
umeniwahi bwana mdogo, KMC ni nzuri kuliko Wydad. Hatari kubwa sana hii. Hatari kubwa sana.
Kwamba wale mliwazidi wapi, hawa wameshindwa kuwamudu? Ni kwamba wao wanawajua zaidi kuliko namba 2 kwa ubora barani Afrika.
Naomba unisaidie swali langu moja dogo sana. Tangu umeanza kuifuatilia Simba, mara ya mwisho Simba kashinda lini Chamanzi? Mara ya mwisho wewe katika uandishi wako wa habari mpira wa Chamanzi, Simba naenda kucheza Chamanzi, kenda kashinda kule.
Mimi nakumbuka pale mechi dhidi ya Power Dynamo na yenyewe ilikuwa sare.
Mara sasa hujanijibu swali langu. Wewe ni mwandishi wa habari, utakuwa na kumbukumbu kulikoni mimi.
Ndio
Ndio maana nimekuuliza. Mara ya mwisho Simba anaenda pale, anatoka na ushindi goli 3, goli 2, goli 1, goli 3, goli 2. Lini?